Mara ya mwisho nimeongea naye haikuwa muda mrefu, na hata siku 4-5 hazijapita. Kwetu sisi wanamtama msiba mkubwa. Kwanza ni mzaliwa wa Mtama, lakini ya pili amekuwa mbunge wetu kwa miaka 15. Amekuwa mzee wetu pale. Kwa hiyo kwetu sisi msiba mkubwa, lakini kwangu mimi binafsi amekuwa kakaangu toka utoto wangu. Nimekuwa akinilea, akinitunza, akinielekeza mambo mengi, kanipokea kwenye siasa, amenisaidia mengi. Kwa hiyo kwetu sisi msiba ni mkubwa sana sana sana. Ni jambo kubwa kwa wanamtama, kwa wanakusini. Alikuwa mpenzi wa maendeleo ya kusini, alikuwa anahangaika na matatizo na changamoto mbalimbali za watu wa kusini. Lakini nadhani hata kwa nchi, amekuwa waziri wetu wa mambo ya nje, amekuwa waziri wetu wa mambo ya ndani, alikuwa naibu waziri wa mambo ya nishati. Lakini kwa wana CCM alikuwa mjumbe wa kamati kuu na katibu wa NEC, alikuwa anashughulikia mambo ya siasa. Kwa hiyo nadhani ni msiba umekata across watu wengi. Kubwa kuliko yote nadhani na kama ilivyo kwa wanakusini wengi ni ile tabia ya kusimamia na kukitetea kile unachokiamini. Mtakumbuka Membe atakumbukwa kwa mengi sana ambayo wakati mwingine hata nyinyi mkiangalia hivi mnashangaa, unasema huo ujasiri unatoka wapi? Lakini ili mradi kaliamini jambo, analisimamia, analitetea, yuko tayari kufa nalo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu sisi, hasa wanasiasa vijana. Ni inspire kwamba yeye alikuwa anaamini heshima duniani ni kuamini na kukisimamia kile unachokiamini.